Na hiyo majivuno muko nayo na hiyo maringo ndio ilikuweko 1990 wakati ya Moi, ya kutukana maaskofu na kuwaongelesha vile mnataka.
Has Gachagua just confirmed Kenya's worst nightmare? The embattled former deputy president Rigathi Gachagua has taken to traversing the country, painting himself as an innocent man wrongfully crucified by impeachment. However, amidst his speeches, a recent statement has left Kenyans grappling with an unsettling realization. Are we officially sliding back into the oppressive Daniel Moi era? Speaking during a church service in Kajiado County, Gachagua delivered a chilling warning. He claimed that the arrogance and heavy-handedness being displayed by the Kenya Kwanza government isn't new to him. He saw it all before during Moi's reign when he served as a district officer, DO. He likened the current leadership to that of Moi's, cautioning that the intoxication of unchecked power will ultimately lead them to the same fate as Moi's once dominant inner circle: disgrace and downfall.
Listen to them for them to be addressed. That is the way to go. So nataka kuambia hawa waheshimiwa wanatukana maaskofu. I saw the deputy speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Acheni kiburi. Those of us who have been around for a while, we know the politics of this country vile naenda. Mimi nilikuweko kwa serikali ya Moi, nilikuweko kwa serikali ya Kibaki, nilikuweko ya Uhuru Kenyatta, kwa hii ya William Ruto. Na hiyo majivuno muko nayo na hiyo maringo ndio ilikuweko 1990 wakati ya Moi, ya kutukana maaskofu na kuwaongelesha vile mnataka. And we all know what were the consequences of being abusive to spiritual leaders. Nyinyi mnaweza kuona muko na nguvu sana, muko na mamlaka na mnajisikia sana kwamba mnakosea maaskofu wetu heshima, mnakosea viongozi wetu wa kidini heshima. Be very careful. History could easily repeat itself. Because hiyo barabara mumeenda, that culture of intolerance, culture of being abusive to spiritual leaders was there in the 1990s, the last years of President Daniel Arap Moi. That kind of arrogance I'm seeing, niliona wakati hiyo, nilikuwa kijana mdogo kwa serikali ya Moi. I can see the same pattern, and you all know what the consequences were. Let's be humble. Let's allow our spiritual fathers to chastise us in love, to correct us where we are wrong. Let us dialogue with them. Let us accord respect to our church leaders. Na pia tunataka kuuliza, nilikuwa nasikia ati machifu na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya sermon. Nyinyi machifu na polisi, endeni kwa kazi yenu. Msitumiwe vibaya, hiyo hapana kazi yenu. Kama mnataka kuja kwa sermon, mkuje mhubiriwe, muokoke, muingie kanisani. Si ndio? Yeah, let's allow the Church of Christ. Let us respect the freedom of worship. Respect the freedom of expression, freedom of speech in our places of worship.
But just how dangerous was Moi's time? For those too young to remember, it was an era where freedom of expression was muzzled to a whisper, and daring to criticize the government was akin to signing your own death warrant. Leaders reigned with arrogance and intimidation, leaving ordinary citizens and even political figures at the mercy of a state machinery designed to silence them.
Are you kidding them? Oh, no.
Take Raila Odinga, for example, a prominent critic of the Moi regime. He endured unspeakable torture, imprisonment, and physical injuries at the hand of state operatives. Now, the heavy price he paid became a symbol of the brutal oppression that defined those years.
Hiyo sisi tukasema hapana, hii si sawa sawa. Kukalipuka, pup. Tukachukuliwa tukawekwa ndani. Miaka 6 ndani. Tunatoka ndani miezi 6 tena ndani. Tunatoka ndani tena mwaka moja ndani tena. Kwa hivyo mjue ya kwamba hii imetoka mbali. Ni struggle ambayo Wakenya wamepigana kwa muda mrefu zaidi. Kuna wengine ambaye wamekufa katika hii. Mimi nimeona watu wengi marafiki wetu ambao wamekufa kwa hii struggle. Nimekaa na watu mpeleka mahakama pale, wakitoka mahakama wamechapatiwa nini hukumu ya kifo. Wanakuja wanapiga mimi kwa heri, lakini kama mimi naenda salimu watu wangu, salimu wa Kenya, mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya. Kwa hivyo
Fast forward to today, and Gachagua's remarks seem to echo a reality Kenyans have begun to fear. A government that may be mirroring the tactics of Moi's authoritarian rule. Now, recent events lend weight to these fears. Critics of the Kenya Kwanza government have found themselves targeted in alarming ways. Harassment, torture, and even death have cast a shadow over the freedom of expression Kenyans once fought so hard to protect. Activist Eric Omondi, the Longtom Brothers, Maverick Aoko, Boniface Mwangi, Kebaso Morara, and just a few of the names that have surfaced in the growing list of individuals allegedly persecuted for challenging the government. Now, their stories serve as a stark reminder of a past many thought had been left behind. Now, Gachagua's statement, whether intentional or not, has stoked the flames of this fear. Is Kenya Kwanza's regime truly taking notes from Moi's playbook? Is dissent being silenced under the guise of governance? What do you think? Leave your thoughts on our comment section. That is it for now. Thanks for watching. Let's meet next time. Bye-bye.